Mwaka wa 2021, kiongozi mpya aliingia madarakani nchini Tanzania, taifa lililokuwa na kiu ya mwelekeo mpya. Samia Suluhu Hassan alisifiwa kama ishara ya matumaini, rais wa kwanza mwanamke katika nchi iliyotawaliwa kwa muda mrefu na wanaume wenye nguvu. Aliahidi enzi mpya ya upatanisho, tofauti kabisa na utawala wa kimabavu wa mtangulizi wake. Lakini kile kilichoanza kama mwanga wa matumaini ya demokrasia kwa wengi kimeshuka na kuwa mapambano ya kawaida ya kuwania madaraka. Nyuma ya tabasamu na ahadi za alfajiri mpya kuna simulizi ya giza inayofichuka. Huu ni mkasa wa kiongozi anayeimarisha mamlaka yake, anakabiliana na wapinzani wake wa kisiasa na kuwanyamazisha wakosoaji barabarani na hata katika ulimwengu wa kivuli wa vita vya mtandaoni. Mwandaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Boniface Ongeri, mhariri wa picha ni Director Mtonga Kenya. Kupanda kwa Samia Suluhu Hassan kwenye kiti cha urais hakukuwa rahisi hata kidogo. Siwajua tena bara letu la Afrika lilivyo, hasa katika masuala ya uongozi. Hakuna anayeamini mwanamke na uongozi. Hata kutoka enzi za mababu zetu, wanawake walikuwa ni wakubaki na kushughulikia masuala nyumbani, ikiwa ni pamoja na kumpa kitulizo mwanaume akitoka kazini kutafutia familia yake. Mwanamke alikuwa ni mali ya kumilikiwa hasa. Ungemuuliza mzee enzi hizo akutajie mali yake, angekujibu kwa kusema niko na ng'ombe 20, mbuzi 10, kuku 20 na wanawake wawili. Yaani mzee angehesabu mke wake kama sehemu ya mali yake. Siku hizi mambo ni tofauti kabisa. Utasikia what a man can do, a woman can do better, ila bado kuna kizungumkuti. Basi bwana, akiwa makamu wa rais wa hayati John Pombe Magufuli, uaminifu wake uliojiwa mara kwa mara, huku uvumi wa kujiuzulu kwake ukitanda mapema kama mwaka wa 2016. Baada ya kifo cha ghafla cha Pombe Magufuli, baadhi ya makundi ndani ya chama tawala yalijaribu kuzuia asichukue urais. Unasikia hadi waliokuwa rafiki zake walimgeuka, zikavuma tetesi kwamba alihusika na kifo cha Magufuli. Wajua, Afrika inashangaza sana. Tunaamini kwamba katika kila baya lazima kuna mkono wa mtu uliohusika. Hata ukiwa mgonjwa, watasema kwamba shangazi yako siku zote hajawahi kufurahia kuona ukiwa na afya nzuri. Na hao ndio binadamu tulioumbwa kuishi nao. Watakutafutia makosa ili mradi tu wakuvuti nyuma, wakuangamize. Kuna kisa kimoja nilichowahi kusoma japo sikumbuki kitabu wala mwandishi wake. Kilikuwa hivi: siku moja mwana wa punda alikuwa akinywa maji bondeni. Kumbe wakati huo huo mfalme Simba alikuwa juu pia akikunywa maji. Simba alipomwona mwana wa punda akamwambia, kumbe wewe ndio unachafua maji ninayokunywa mimi, sio? Mwana wa punda kwa unyenyekevu akajibu, hapana mfalme, mimi nakunywa maji huku chini, ila wewe uko juu yangu. Maji ninayokunywa mimi hupitia kwanza mdomoni mwako kabla sijayanywa mimi. Simba akadakia na kusema, kwanza nimekumbuka mwaka wa juzi ulinitukana wewe. Yule mwana wa punda kwa uoga mkubwa akajibu, si kweli mfalme Simba, maana mwaka wa juzi sikuwepo, nimezaliwa mwaka huu. Simba kwa hasira akamwambia, leo utanitambua. Kama si wewe uliyenitukana basi ni baba yako, na kama si baba yako ni baba ya baba yako. Akaanza kumkimbiza. Ndivyo binadamu walivyo, watakutafutia makosa ili kukuzuia wewe kukua. Basi Mama Samia alipoingia madarakani akaahidi kuwashughulikia adui wake wa kisiasa. Siku hizi unaambiwa ikiwa adui wako unamuweza, usimwachie Mungu, kamshughulikie. Ili kulinda nafasi yake kisiasa, ilimlazimu kuwaondoa kimkakati watu wa karibu wa Magufuli na kuwarejesha wapinzani wake wa zamani, na hivyo kujenga msingi mpya wa mamlaka ulioshirikiana na viongozi wa zamani kama vile rais wa zamani Jakaya Kikwete. Alipoingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan alisifiwa kwa mwelekeo wake ulioonekana kuwa wa kidemokrasia. Aliondoa marufuku ya mikutano ya hadhara ya kisiasa, aliruhusu magazeti yaliyokuwa yamepigwa marufuku kuanza upya na kuachilia baadhi ya wafungwa wa kisiasa. Hata hivyo, Kipindi hiki cha awali cha mageuzi hakikudumu. Kama walivyo viongozi wengi barani Afrika, wakiingia tu madarakani hujifanya sana kushughulikia ahadi zao kwa wananchi, lakini baada ya muda hugeuka na kufanya tofauti kabisa. Yaani walioyalaani wakiwa nje ya serikali, huo ndio mtindo wao wakiwa madarakani. Utawala wake umeshutumiwa kwa kuchukua mkondo wa kimabavu, huku ukiimarisha ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani na wanaharakati. Serikali yake imeunganishwa na matukio ya kukamatwa kwa wingi, watu kupotea bila kujulikana walipo, mateso na hata vifo vya wakosoaji wa serikali. Ukandamizaji huu umeenea kwa watu wa ndani ya nchi na wale wa kimataifa. Viongozi maarufu wa upinzani nchini Tanzania kama vile Tundu Lissu wamekamatwa na mashtaka ya uhaini. Wanaharakati wa kigeni akiwemo Boniface Mwangi kutoka Kenya wameripotiwa kukamatwa, kuteswa na kufukuzwa nchini Tanzania kwa sababu tu ya kujaribu kuhudhuria kesi. Viongozi wa dini wanaodhubutu kutoa maoni yao pia wamekabiliwa na mateso, huku makanisa yao yakipiwa marufuku au hata kufungwa. Nimekumbuka kauli moja ya kiongozi wa zamani wa nchi jirani ya Uganda, Idi Amin, ambaye aliwahi kusema, "Uko na uhuru wa kusema, ila siwezi kukuhakikishia uhuru huo baada ya kusema." Tumekulia kwenye ulimwengu ambao unaambiwa sema ukweli na ukweli huo utakuweka huru. Lakini kwa mataifa mengi hasa katika bara la Afrika mambo ni tofauti. Ukimaliza kuongea ukweli, kimbilia usalama wako. Siku hizi mambo ni kinyume nyume. Mama Samia kama anavyojulikana kwa wengi, aliingia madarakani na ahadi tele ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya ahadi ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiitamania, ila baada ya kufika kileleni amekengeuka. Sijui tatizo ni gani katika viongozi wetu hasa wa bara la Afrika. Watajisifia na kutoa ahadi nyingi nzuri kabla ya kupata cheo, ila wakiwa wameingia ofisini hubadilika kabisa na kufanya mambo tofauti. Lakini pia wapiga kura tunahitaji elimu kuhusu jinsi ya kuwachagua viongozi bora na si bora viongozi. Kwa muda mrefu tumekuwa tukishabikia kila kitu wanachosema viongozi wetu, hata kama ni matusi na kejeli kwetu. Hapa Kenya kwa mfano, kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, mwanaume mmoja alisimama jukwani na kusema kwamba hapa nchini kuna tu wanaume watatu, yeye, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wengine wote ni wanawake. Na Wakenya tukapiga makofi, ikiwa ni pamoja na huyo mzee wako hapo. Kazi tu ni kuguzaguza ndevu wakati anapoombwa pesa ya sukari. Huo kama si ujinga basi ni nini? Basi tu nimalizie kwa kusema kwamba Mama Samia alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika mji wa Makunduchi huko Zanzibar. Samia Suluhu Hassan alikulia katika familia ya kawaida akiwa binti wa mwalimu na mama wa nyumbani. Pia katika maisha yake ya ujana aliwahi kuisaidia familia yake katika kutafuta kipato kwa kuuza maembe sokoni. Makala haya yameandaliwa na kusimuliwa nami Boniface Ongeri. Mhariri wa picha ni Director Mtonga Kenya. Asante kwa kusikiliza.